Nina furaha kwa sababu tunaendelea kufanya kazi ya jamii vizuri kabisa na Mungu anaendelea kutuonekania. Siku ya leo imekuwa ni siku ngumu kidogo kwangu, lakini pia imekuwa ni siku ya baraka sana baada ya leo kuongea na kijana Zuberi Omari Salim mwenye miaka 28 kama ambavyo nimekuambia hapo awali, aliyepata ajali mwezi wa 9 tarehe 28 na amekaa ndani kitandani takriban miezi 7. Na hii miezi 7 aliyokaa kitandani sio kwamba alikuwa hajihangaishi au hajishughulishi kuomba msaada. Alikuwa anajishughulisha yeye pamoja na ndugu zake, ilihali ilifikia wakauza vitu vyao vyote vya ndani, ndugu zake wameuza baadhi ya mali zao ili tu kuhakikisha Zuberi Omari Salim anapata msaada. Mwenyezi Mungu ameanza kutuonekania, tumeanza kukimbizana na tatizo hili la Zuberi na mpaka sasa hivi ninapoongea tumepata takriban shilingi 2,200,000 ambazo tunaendelea kuomba. 2,200,000 imepunguza kwenye 4,550,000. Kwa hiyo bado tunaendelea kuomba ili tuweze kukamilisha kiasi hicho, tukabidhi ndugu zake waweze kumpeleka hospitali kule Moi, Dar es Salaam. Ninawashukuru sana wasanii ambao wamekuwa wakishirikiana nasi kuposti, kushare hizi clip za Zuberi Omari Salim ambaye yuko kitandani na ni kijana ambaye alikuwa anajishughulisha na kazi zake za kupamba, alikuwa anafanya kazi nzuri sana ya decoration, lakini leo amelala kitandani hajiwezi. Na ninawashukuru sana, namshukuru sana Riyama, nakushukuru sana Manka Lulu Nation. Lakini pia ninamshukuru dada ambaye ana ukurasa wa Instagram ambao unajulikana kwa jina la Katibu wa Wambea. Ni dada ambaye tunaona kazi anazofanya, amekuwa akisaidia sana mpaka anabadilishia watu nyumba, anawajengea nyumba. Kwa hiyo pia ninakushukuru, ameweza kushare hili. Irene Paul, ni wengi, ni wengi. Kuna mdogo wangu Zainab kutoka kule Dodoma. Wako ni wengi sana ambao wameshare kwenye magrupu ya WhatsApp, Shangwe, Engineer Shangwe. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini ninaomba tena na tena tuendelee kumchangia Zuberi Omari Salim ili aweze kwenda kutibiwa. Ni kama tunakwenda kufika nusu ya kiwango ambacho kinahitajika na tumeweza kufanya hili kwa siku moja. Kwa hiyo ninaamini tutaendelea kutoa na kutoa na kutoa mpaka ikifika hata kesho jioni tuwe tumepata hela zote zinazohitajika. Sina la ziada, naendelea tu kuwashukuru sana Waislamu wenzetu, tunawatakia mwezi mtukufu mwema. Najua mmefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao wote Waislamu duniani kote mnashiriki hili, lakini pia ni kipindi chenu kizuri sana cha kutoa sadaka. Mtoleeni Zuberi Omari sadaka ili aweze kutibiwa, na alikuwa Muislamu mzuri na anasema alikuwa anafunga lakini maradhi yamemzidi. Basi tutaendelea kuwaletea kile kinachojiri hapa hapa Online TV, Nitetee TV.